Ndipo Isaka ana mzigo, lakini anaongea na baba yake. Haleluya. Haleluya. Ana mzigo lakini ana nafasi ya kuongea na baba yake. Hujanielewa? Ni kweli nina mzigo, mume wangu haelewi, kazini wananichosha, lakini nina nafuu, maana pembeni yangu liko tumaini langu na nina uwezo wa kuongea naye. Sikiliza, nina ugonjwa, kansa inanisumbua, ukimwi umenitesa, migongo, miguu haieleweki, lakini ninaongea na Baba. And that is my hope. Hilo ndilo tumaini langu. Akamwambia Baba, Baba hii. Haleluya. Haleluya. Naongea na Baba. Ninapokuja na mzigo siku ya Jumatano ya maombi, naongea na baba yangu. Ninapokuwa usiku wa manane, mambo yangu hayaendi, ninaamka nina mzigo, sina kazi, sina pesa, sina nini, mambo hayaeleweki, nina mzigo moyoni. Ninashuka kwenye magoti yangu namwambia Baba, Baba yangu. Haleluya, what a privilege. Kumwambia Baba, tunakwenda kuabudu, lakini kuni zipo, moto upo na kisu, lakini mwana kondoo yuko wapi? Mwana kondoo yuko